Bado meza ina shida na hotuba za kambi rasmi ya upinzani, na kama nilivyosema tulipoanza na ofisi ya waziri mkuu, tusipotafuta namna ya kurekebisha hili tatizo, basi itabidi tuende hivyo hivyo, maana mtakuwa mmechagua wenyewe. Hotuba hii ukiisoma, maana kwanza tuanze na nini madhumuni ya kikao hiki. Madhumuni ya kikao hiki ni kwamba waziri wa Katiba na Sheria amewasilisha hoja mbele yetu kwamba bunge sasa likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Narudia tena. Bunge likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Hotuba hii ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho haigusi chochote kuhusu bajeti. Hakuna panaposema si fungu fulani au nini, hakuna. Ni hotuba inaelekea kama zinaandikwa na watu fulani mahali ambao hawajui hasa kinachoendelea hapa ni nini. Ukitazama hotuba ya mwenyekiti wa kamati iliyosomwa na Najma Giga na mnayo humo, tazama utaona inavyojielekeza kwenye subject matter ambayo iko mbele yetu. Tazama hotuba ya mwenyekiti wa kamati ya budget, utaona jinsi gani inavyojielekeza kwenye subject. Hotuba ya upinzani haikataliwi, baadhi ya mengine ambayo mmeyaweka haikataliwi, lakini basi si ujielekeze kwenye swali. Maana kama ni darasani, yani hujajibu mtihani, hata kama ulivyoviongea humo ni point, lakini uko nje kabisa. Sasa uwe nje kidogo angalau. Hilo la kwanza. Kwa nawaombeni sana kwa sababu mmeshiriki. Sio mara ya kwanza mnakutana na hivi vitu, mmeshiriki kwenye kamati kule. Marandama, madudu gani yote, mavitabu yote mmeyapata. Mnayo. Yasomeni, mjue waziri anakujaje na nyinyi mje vipi, na mengine mnayaongezea huko ndani mnayaona kwamba yanafaa, hatuwachagulii. Lakini kubwa zaidi na linalonisumbua zaidi, tumesisitiza mara kwa mara kwamba si vizuri muhimili wa bunge kuwa ndio mahala au senta ya mashambulizi kwa muhimili wa mahakama. Na hizi ni taratibu za kimataifa za Commonwealth kwamba mihimili hii inaheshimiana. Ni tofauti sana na mbunge mmoja mmoja akiongea na hotuba rasmi, ni tofauti. Na hili ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo utaona kuanzia fungu 66 msemaji mkuu, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 74. Kila pahala katika maeneo hayo niliyotaja pamekuwa na lugha ambayo ni ya kutweza mahakama. Na hii ni hotuba ya kambi rasmi. Kwa hiyo ni vigumu sana. Nimetafakari sana. Mimi sipendi kuona kwamba hamsomi hotuba zenu. Sipendi kabisa. Lakini katika mazingira haya nafanyaje? Na Susan mwenyewe anaita kusoma hii ni mwanasheria. Salome, si kwa nini kila wakati namuita Susan? Salome. Tabidi nikubandike na nikubatize hilo jina maana mtani wangu. Uwe Salome Susan. Salome Makamba ni mwanasheria. Acting kiongozi wa upinzani mwanasheria. Na wako wanasheria wengine wengi tu, lakini si lazima uwe mwanasheria. Hizi ni taratibu ambazo tumejiwekea katika kuendesha mambo yetu hapa, kwamba muhimili wa mahakama tuheshimu. Kuonyesha kabisa kwamba mahakama ya Tanzania si lolote wala chochote, na kila wakati kutoa mifano kama mahakama mahali fulani, mahakama fulani, haipendezi, haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hasa hii ya pili na ile ya kwanza ya kuwa nje kabisa ya Kinachojadiliwa, hotuba hii kwa mara nyingine na yenyewe sitairuhusu isomwe, lakini kwa vile mlikuwa na dakika 20 kama nilivyofanya wakati ule, nitawapeni nafasi moja tena ya ziada, angalau dakika 10 hizi mnaweza mkaongeza mchangiaji pamoja na wale wawili ambao mlikuwa mmeweka mwanzo, mnaweza mkaweka mmoja watatu, nitahakikisha nampa nafasi. Kwa chifu yupo upinzani, una hiyo freedom kuchukua au kuacha.